Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika Mshike Mshike. Lengo ni kufahamishana yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo. Leo ni Jumanne, ni Oktoba 8 mwaka ni 2024. Utakuwa nami Akida Kilango katika saa nzima hii kuweza kukufahamisha masuala mbalimbali ambayo tumekuandalia katika Mshike Mshike. Tutaangazia jijini Mwanza kilichojiri kwa wakali ya drafti. Wito wao kwa serikali ni upi? Utaufahamu hapa hapa. Lakini kabla tujaendelea, miongoni mwa yale tulionayo ni pamoja na haya hapa. Kikosi cha Taifa Stars kimeondoka leo kwenda DR Congo tayari kwa mchezo wake wa kufuzu AFCON 2025 Oktoba 10 mwaka huu. Wachezaji Simba Sports Club wasema maandalizi yao ni mazuri kuelekea mechi ya watani. Na Andres Iniesta atangaza kustaafu kucheza soka. Naam, moja kwa moja tukaweza kutazama yale ambayo tumekuandalia leo katika Mshike Mshike viwanjani. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeondoka nchini leo kuelekea Kinshasa DR Congo tayari kwa mchezo wa Oktoba 10 mwaka huu ukiwa ni wa kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025. Kocha mkuu wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco amewatoa hofu wa Tanzania kuwa kikosi chake kipo tayari kwa ajili ya kufanya vizuri watakapokuwa ugenini.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Nafikiri wachezaji wote ambao wako kempu wako kwenye afya njema, sio? So tunajua tunaenda kucheza mechi ngumu na Kongo, lakini nafikiri tuko vizuri, physical mentality tuko sawa. Tunajua tuna umuhimu wa mechi ya kesho kutwa, sio? Kwa hivyo mimi naamini naenda kupambana, sio? Na the way tume training mpaka sasa hivi naona kama tuko katika kiwango kizuri, na naamini inshallah tunaenda kupata matokeo Kongo. Of course tumeziangalia mechi ambazo tumecheza kabla na ambazo wamecheza. Kwenye mpira unaweza kukuta kuna makosa ambayo wamefanya na kuna vitu vizuri ambavyo wamefanya. So tunajaribu kumonitor kila hatua. Mimi nafikiri tunaenda vizuri na tunajaribu kusort out hata katika mechi zetu mbili za mwanzo tumefanya makosa na kuna vitu ambavyo vizuri tumefanya, tunajaribu kuviendeleza. So mpaka sasa hivi tuko katika kiwango kizuri zaidi. Mimi nafikiri tuna progress na naamini kwamba itakuwa mechi moja ngumu, lakini after all nafikiri sisi tutapata matokeo.
Morocco huyo kocha wa Taifa Stars. Mashabiki wa soka kutoka Kinshasa DR Congo wameweka wazi kuwa mchezo wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika kati ya DR Congo na Tanzania utakuwa mgumu kutokana na ubora wa timu zote ulivyo kwa sasa, hivyo nafasi ya ushindi ipo kwa yoyote ambaye amejiandaa vizuri. Kutoka Kinshasa Congo, Garibu Mzinga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tunatarajia kuipokea timu yetu pendwa ya Taifa Star mnamo saa 3 siku. Na maandalizi yako vizuri. Tutaondoka hapa pamoja na viongozi mbalimbali wa ubalozi kwenda kupokea timu yetu pendwa, na timu ya taifa ya Taifa Star itafika kwa ndege maalum ya serikali. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa ndege kwa ajili ya kuwasafirisha wachezaji wetu kuja Kongo, na ndege hiyo hiyo baada ya mechi itawarejesha nyumbani. Lengo ni Taifa Star kutimiza malengo yao, malengo ambayo mamilioni ya Watanzania wana imani kubwa na taifa kwa maana ya ushindi. Kesho tutakuwa na kikao na Mheshimiwa Waziri wa Michezo wa hapa. Ni matarajio yangu kwamba kiongozi ambaye atafuatana na timu tutakuwa naye katika kikao hicho, lakini pia TFF pia na imani kubwa kwamba na wao watakuwa na pre-match meeting na wenzao, na hii yote ni katika kuhakikisha kwamba maandalizi yote kwa ujumla yanakuwa salama kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo kati ya Taifa Star pamoja na timu ya taifa ya Kongo. Swala la ushindi ama kushiriki ni swala ambalo liko a bit technical. Unaweza ukawa na timu nzuri, ukawa na wachezaji ambao wako bora zaidi wanachezea katika mataifa mbalimbali duniani, lakini swala la ushindi si ujuzi sio kigezo pekee cha ushindi. Ninachowasihi wachezaji wetu ambao nina imani nao kwa asilimia kubwa sana ni kwamba watakapofika, na bahati nzuri wamepata advantage ya kuja na ndege ya serikali, Ni kwamba wazidishe upendo, nidhamu, ushirikiano, kusaidiana. Hiyo kwangu mimi ndio silaha kubwa ya ushindi kuliko kitu kingine chochote kile.
Na huyo ni balozi ambaye umetoka kumsikia hapo akizungumzia kuhusiana na maandalizi ya kukipokea kikosi cha Stars, lakini pia ratiba nyingine watakapokuwa wapo DR Congo kwa ajili ya mchezo wa tarehe 10. Na sasa tuwageukie mashabiki wa soka kutoka Kinshasa, DR Congo, ambao wameweka wazi kuwa mchezo wa kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika kati ya DR Congo na Tanzania utakuwa mgumu, kama ambavyo anatutumia taarifa hiyo mwenzetu Gharibu Mzinga.
Hapa tupo maeneo ya Gombe katika jiji hili la Kinshasa, Jamhuri ya Demokrasi ya Kongo. Na katika jiji hili ndiko ambako utapigwa mchezo wa kukata tiketi ya kuania kufuzu fainali za AFCON za 35 zinazotarajiwa kufanyika nchini Morocco 2025. Baada ya kupiga kambi hapa, tumepata kusikia hisia za Wakongomani wenyewe wanazungumza nini kuhusu mchezo huu, lakini nyota gani ambao wanawafahamu kutoka kwenye kikosi cha Stars. Haya ni maoni yao. Utuambie mchezo wa Alhamis kati ya DRC Leopard dhidi ya Tanzania, kwa unavyoona utakuwa mchezo wa aina gani?
Huu mchezo kwa kuona matayarisho utakuwa mkali huu mchezo. Naona kabisa DRC inajitayarisha, Tanzania pia inajitayarisha. Sasa tunasubiri tuone.
Timu gani ambayo unaipa nafasi ya kuondoka na ubingwa katika mchezo huo?
Hapa sasa najikuta sasa wote mabingwa wa Tanzania mabingwa, Kongo pia mabingwa. Tunasubiri tuone mafanikio na tunafikiri itapita vizuri.
Sawa sawa, labda mchezaji gani au wachezaji gani ambao unawafahamu katika mchezo huo hususan kutoka Tanzania?
Najua wachezaji kutoka Tanzania kama Samantha na naona pia Mayele, lakini Mayele nafikiri naye tutamuona pale pale.
Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mgumu.
Utakuwa mzuri kweli, naamini.
Karata yako unampa nani atashinda kwa unavyoona?
Sasa mimi najikuta nakuwa katikati hapo sasa. Najikuta DRC kama Mkongo, najikuta Tanzania kama Mtanzania pia. Sasa mwenye atawina awine tu.
Kongo na Tanzania ni majirani. Ni mchezo wa ndugu. Lakini sisi wote tunagombania kufika huko Morocco mwaka kesho. Atakayeshinda ndio atapita. Najua kama mpira utakuwa mzuri. Kikosi cha Kongo kimejipanga vizuri sana, Leopard. Tanzania pia ni kikosi kizuri. Kina wachezaji ambao wanacheza kwenye timu za pale nyumbani kwenu pale, wazaa. Wachezaji wa Yanga, Simba, wachezaji wa Azam, kuna vijana kutoka Mtibwa pale, wote nawajua ambao tunawasikia sikia tunawaona kwenye TV zetu hapa kwenye ma YouTube. Nitafurahi kuona Kongo inapita kweli. Tanzania nao pia nawapatia bahati nzuri, kama wanaweza wakapita ni vizuri tu. Kama kwenye hicho kikosi hicho kwenye hili kundi Tanzania na Kongo wanaweza kupita ni kitu cha maana sana.
Hayo ni maoni na mtazamo wa Wakongomani wenyewe kuelekea mchezo wa Oktoba 10 kati ya DRC Leopard dhidi ya Tanzania Taifa Stars katika uwanja wa Mahti. Mimi ni Gharibu Mzinga, nyuma ya kamera ni Winston Dominic. Hapa ni Kinshasa na hii ni Azam Sports.
Ni Kilwa Finest huyo kutoka DR Congo. Mdau wa soka hapa nchini Azim Dewji pamoja na mchezaji wa zamani wa Taifa Stars George Masatu wamewakumbusha nyota wa Stars kuwa na wana jukumu la kuhakikisha wanashinda mchezo huo ili kuiweka Stars kwenye nafasi nzuri ya kufuzu AFCON 2025.
Nasema mchezo utakuwa ni mgumu. Watanzania wasitegemee kwamba mchezo utakuwa ni laini. Utakuwa mgumu, maanake kila mtu anatafuta nafasi ya kushiriki mashindano ya fainali. Kwa hiyo naomba Watanzania waiombee. Maombi ni muhimu sana, kwamba naamini kabisa kila unapocheza unatakiwa uwe na bahati ya kushinda. Kwa hiyo ni vizuri wao vile vile waelewe umuhimu wa kushinda, na kila mtu huwa anazungumzia ushindi. Kufungwa watu huwa hawapendi kuzungumzia kufungwa. Kwa hiyo naomba wachezaji wajitume sana, wawe wanajua kwamba milioni 60 ya Watanzania, wale wanayopenda mpira, wale ambao hawapendi mpira bado wako nyuma yao.
Mimi nachoomba tu, yani ninachowaambia wawe compact. Team sio ya mtu mmoja, ndio maana ikaitwa team. Team ni watu wengi. Kwa hiyo inavyoitwa team ni watu, kwa hiyo ni wote. Wewe ukiwa huko katika nafasi nzuri, mimi niko kwenye nafasi sio nzuri ya kufunga, basi nikupe wewe. Hata kama ukifunga umetendea haki jezi yako au bendera yako ya nani ya nchi yako ya Tanzania, au umewatendea haki wa Tanzania. Kwa kweli mimi nasema tumuombe Mungu, na kwa jinsi vijana walivyo tusiangalie sijui kwamba fulani ya kuitwa au nani kaitwa au fulani ya kuitwa, hapana, wote ni Watanzania. Unaona, sasa hii ni vita ni ya kwetu wote. Sisi tunawasupport na tunawaombea Mungu na tunawaombea dua, unaona, ili waweze kwenda kushinda mechi hiyo kwa kweli.
Tukiendelea kutazama mchezo wa DR Congo dhidi ya Taifa Stars, mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telack ameitakia heri timu ya Tanzania Taifa Stars wakati huu kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika utakaopigwa Oktoba 10 huko Kinshasa.
Mimi naona yapo matumaini makubwa ya kupata ushindi kwa sababu kwanza timu yetu imeanza kuimarika kwa kiwango cha juu, tumeanza kupata ushindi wa kutosha na wachezaji wetu tunaona ambavyo wanajituma kuhakikisha kwamba timu yetu inashinda. Kwa hiyo mimi kubwa niombee timu yetu, niwaombee wachezaji wetu, Mungu awape nguvu wakaweze kufanya vizuri ili tuweze kufuzu kuendelea mbele na michezo ambayo inaendelea. Na niwaombe wachezaji wetu waendelee na hamasa hiyo na waendelee kumfurahisha Mheshimiwa Rais wetu kwa jinsi ambavyo na yeye anawafurahisha.
Mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu sana kwa ukilinganisha kwenye renki baina ya timu ya taifa ya Kongo na timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Lakini kinachotupa imani ni matokeo yetu ambayo tumeyapata kwenye michezo iliyopita, na hapa tunapozungumza sisi ni wa pili baada ya wao tunafuata sisi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kubato nao, na kimsingi naamini wachezaji wako fit kiakili, kimwili, na hivyo basi naamini wanaweza kwenda kutupatia matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mimi kwanza naiombea heri timu yetu ya taifa iende huko ikafanye vizuri, na itakuwa faraja si kwangu tu lakini kwa taifa kwa ujumla. Na tunaona namna gani ambavyo hata Mheshimiwa Rais anavyosapoti michezo. Tumeona akitoa ndege bure kwa timu yetu kwenda huko Kongo. Wachezaji wetu sisi kama rais amewaamini na sisi Watanzania tumewaamini, msiende kututia aibu huko, basi turudi tupeperushe bendera vizuri kwenye nchi hiyo ya Kongo. Mnaporudi nyumbani tunawapokea kwa shangwe na vigeregere.
Tathmini yangu mimi naweza nikasema kwamba naipa credit Stars kulingana na matokeo ya nyuma ambayo pia ameweza kujitokeza, hasa inapofika suala la renki, japo ni wametupita na tumeona wenzetu kwa AFCON ambaye nimepita wamefanya vizuri sana, lakini kuelekea haya maandalizi ya hii AFCON naona kabisa kuna wachezaji vijana wenye vipaji na wanatamani kuonesha vitu vingi sana.
Kwa upande wa mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam wamewataka wachezaji wa Taifa Stars kupambana katika mchezo dhidi ya DR Congo wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2025, mchezo ambao utapigwa tarehe 10 huko Kinshasa.
Wao wanakwenda kule wapambane tu. Maana timu ya Kongo ni timu nzuri na wachezaji wao ni wazuri na wengi wachezaji wao wanacheza nchi za nje. Sasa sisi tunachokwenda kule wachezaji wapambane, umeona bwana, hali na mali, kwamba sisi ile mechi kama tutaweza kushinda ama tupate hata draw.
Naiona timu yetu ya taifa ina uwezekano wa kwenda kufuzu, sawa, kulingana na performance ya mechi mbili ilizoonyesha na aina ya kikosi kilichoitwa. Tukiangalia katika eneo la ushambuliaji tumemwongeza pale Bwana Samatta, si ndio? Kwa mimi natarajia kuona timu yangu inaenda kufuzu.
Siku zote sisi tukienda ugenini huwa tunashinda, na kinachonipa matumaini ni kwamba ni urejeo wa kapteni wetu Mbwana Samatta, kwa sababu kwenye mechi zetu mbili pale mbele tulikuwa kidogo hatuna mtu mbunifu, lakini urejeo wa Samatta huku kuna Faisal wakina Clement Mzize, kidogo mbele tutakuwa tuko vizuri, beki tuko vizuri, hatuna shida, kiungo Adolf kuja udogo nani Mdasi haya, basi ni timu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ukiangalia Kongo tutacheza nao tukiwa kwanza hatuwaogopi.
Tanzania Tuna wachezaji wa ndani na wa nje ambao wana quality juu zaidi. Tumeona Ali Salim anaweza kadaka vizuri sana, mabeki line akiongozwa Jobu Mwamnyeto pamoja na Abaka ni wa mabeki ambao ni bora zaidi, na sisi kama Tanzania tunajivunia kuwa na wachezaji kama hao. Tunaona Mbwana Ali Samatta ameweza kurudi kuongeza nguvu na kuonesha ukubwa. Kumrudisha Samatta ni kuongeza nguvu kwa kuonesha kwamba Wakongomani wanamtambua Samatta kwa sababu alishawahi kuwa top scorer nchi ya Kongo, kuwazidi Wakongo wote katika nchi yao.
Naam, hao ni mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam wakizungumzia mchezo wa Oktoba 10 utakaokutanisha DR Congo wakikipiga dhidi ya Taifa Stars. Lakini tulikuwekea swali katika akaunti zetu kuuliza kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kujiri, na swali lilikuwa ni hili: kipi unakiona katika mchezo wa kufuzu AFCON 2025 kati ya DR Congo dhidi ya Tanzania Oktoba 10 mwaka huu? Swali lilikuwa ni hilo, lakini tutazame sasa kipi ambacho umeweza kutuandikia katika akaunti zetu, tukianzia na X, zamani Twitter. Maoni ambayo umetuandikia hapo, Ahmadi Bilibwa anasema Stars anaenda kufanya vizuri huko DR Congo, wishes all the best, na hiyo mechi tunaenda kutafuta sare tu, hamna namna. Lakini ZBT_TZ Tanzania, tuna kikosi kizuri chenye kujiamini zaidi kikiwa ugenini na kwa ukuta ule Zimbwe, Job, Baka, Mwaikenda, uhakika wa pointi tatu tunao. Goligota Magabe Mkono wa GGM Unit Geita Tanzania anasema naona ushindi kwa Taifa Stars mbele ya DRC, japokuwa mechi ni ngumu kutokana na Kongo wako bora sana. Hayo ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kwa upande wa X, lakini tugeukie Instagram. Allen_Gigs anasema naona magoli tu, timu ipi itafunga sijui, ila naona tu magoli. Paris Karaine, kwa sababu tuko ugenini tutashinda, maana ndiko nyumbani kwa Stars. Wakati Robbie Van Chelsea anasema timu yetu huwa haitabiriki, ni kama uyoga, asubuhi mboga, jioni sumu. Amehitimisha kwa kusema hivyo. Lakini tukitazama kwa upande wa Facebook, Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro anasema bado nawapa nafasi Stars kuokota pointi katika mchezo huo, kama sio moja basi tatu kabisa. Inategemea na jinsi gani wachezaji wetu watajituma kwa kiasi gani. Huyu kwa kile alichokiandika hapo anamaanisha haoni nafasi ya Stars kupoteza, ni either sare ama kupata ushindi na kuchukua pointi tatu zote. Salim Gendo Junior aka Saki kutoka Kisongo Arusha anasema kikubwa tuiombee timu yetu, kwani DRC wana kikosi kipana zaidi yetu, lakini kwenye mpira lolote linawezekana, kikubwa ni nidhamu ya mchezo. Wakati Henry Yotham anasema ni mechi ngumu, tuende kwa kuiheshimu Kongo kwani wametuzidi uwezo kwa mchezaji mmoja mmoja, pointi moja kwetu muhimu sana kuliko kupoteza. Hayo ndiyo maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu tulipokuwa tumekuuliza swali kwamba ni yapi ambayo unayatazama kuelekea katika mchezo ambao utapigwa Oktoba 10 na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam TV. Lakini pia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV yapo mengi ambayo unaweza ukayapata, na nikufahamishe tu, kesho kupitia Azam TV utaweza kushuhudia michezo ya CECAFA kuwania kufuzu kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 20 Uganda watakipiga dhidi ya Burundi. Mchezo utakuwa ni saa 10 jioni kupitia Azam Sports 1 HD, lakini saa 12 jioni kutakuwa na mchezo mwingine ambapo Sudani Kusini watakipiga dhidi ya Ethiopia. Hiyo ndio michezo ambayo utaishuhudia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV hapo kesho. Na tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, bado upo nami Akida Kilango, na nikufahamishe tu baadhi ya wachezaji wa Simba wamesema maandalizi yao yanakwenda vizuri kuelekea mchezo wao wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga, hivyo wanaamini safari hii ni zamu yao kupata ushindi kwenye mchezo huo.
Tupo katika siku za maandalizi kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu mchezo ni mkubwa, mchezo unaoshika hisia za watu wengi za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezo unaohitaji maandalizi makubwa nje na ndani. Kwa hiyo na imani kwamba sisi tunajiandaa vizuri Na sasa tumeingia kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, na imani kwamba walimu wetu wana vitu vya kutulisha, vitu vizuri vya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Nadhani mwanzo ulikuwa mzuri katika ngao ya jamii, tuliweza kukutana nao, bahati mbaya tukaweza kupoteza mchezo, lakini na imani walimu kuna kitu ambacho tulikuwa walimu hata wao wenyewe walisema kwamba kuna kitu ambacho tumejifunza kupitia katika mchezo ule, na imani kwamba tutaifanyia kazi kuelekea katika mchezo unaokuja.
Mechi ya dabi ni mechi ya dabi ambayo ina ushindani mkubwa, kwa sababu kila mtu ana hamu ya kushinda. Ni mechi ambayo ina pressure kubwa pia kwa kwetu sisi na kwa mashabiki. Kwa mimi naweza kusema tangu mpaka nafika hapa, ukiniambia mechi ya dabi naona kama mechi ya kawaida. Yaani ni mechi ambayo nahisi ni mechi ya kawaida, ni mechi tu ambayo tunataka upambane upate matokeo.
Ni mchezo mzuri unapokuja swala la dabi, dabi inahitaji ushindi. Kwa hiyo kikubwa tu sisi kama wachezaji tusikilize maelekezo ya mwalimu kwa usahihi, tujitolee siku ya mchezo ili tuweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu naamini mchezo wa dabi ukishinda kunakuwa na kitu kikubwa sana kuliko michezo yote ambayo inachezwa.
Ya, nadhani tumejiandaa vizuri na kama unavyosema Yanga ni timu ambayo ina ukuta imara, lakini ukumbuke pia Simba ni timu ambayo ina washambuliaji ambao ni maridadi pia. Kwa nadhani chochote kinaweza kutokea katika hilo.
Tukisalia katika klabu ya Simba, meneja wa habari na wa mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally anatarajia kuzindua hamasa kubwa ni juu na ya kipekee wakati huu wa kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga utakaopigwa Oktoba 19 dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam.
Kesho Jumatano ndipo tutakutana na timu yetu ama timu yangu ya habari ndani ya Simba tuweze kupanga mikakati ya namna gani tunafanya hamasa ama promotion kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 19, mechi ya dabi ya ligi kuu ya NBC. Sisi ndio wenyeji katika mchezo huo, kwa hiyo tunawajibika kufanyia promo kubwa, kuuza mchezo huo ili wanasimba na mashabiki wengi waje uwanjani kuja kufurahia mchezo huo. Kama ambavyo nafahamu, dabi ya Kariakoo ni moja kati ya dabi maarufu na kubwa Afrika, lakini jukumu letu ni kufanya mchezo huo kuendelea kuwa maarufu zaidi. Ukitoa Zamalek na Al Ahly, Orlando na Kaizer, Raja na Wydad, tunachotaka Simba Sports Club sisi dabi yetu kuwa bora zaidi kuliko hizo nyingine.
Joto limeanza kupanda kwa mashabiki wa Simba na Yanga ikiwa siku zimeanza kuhesabika kuelekea Oktoba 19 kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Simba ana tija kubwa ya kuweza kushinda gemu hiyo kutokana na aina ya kocha tuliokuwa naye na aina ya wachezaji tuliokuwa nao na mifumo kocha wa Simba anayoitumia ni mifumo ambayo Yanga inampaga shida sana tukikutana naye. Na kweli kama Mwenyezi Mungu akijalia, Yanga hataruka ukuta, ataingia njia halali ambayo tunaingia sisi Simba kila mwaka. Yanga nitamdhalilisha.
Simba atakuja na panic. Na siku zote ukiwa na panic, hata kama unampiga mtoto unaanza kuchoka kwa sababu kwa ajili ya pumzi. Yanga atarelax kwa sababu anachokifanya anakielewa. Simba atapata shida kuifunga Yanga kwa sababu atapanic. Naamini kwamba Yanga atarudia kumuonyesha Simba kwamba jitahidi, mimi bado nakufunga afu jipange. Kwa hiyo Simba atakwenda kufungwa tena na Yanga kwenye utabiri wangu mimi wa kichwa.
Hii mechi mimi naitazama kwa jicho la tofauti kwamba Simba ataingia amejipanga sana kwa sababu ya kupoteza kwenye karibia michezo mitatu. Hii mechi ya kesho kutwa itakuwa Simba moja kwa moja anaenda kulipa kisasi kutokana na wachezaji wake alionao, wana mentality, yani wako vizuri kwa sababu ukiangalia wana commitment, yani wana upambanaji wa hali ya juu, yani ni wachezaji ambao tayari wanahitaji kitu.
Tuliwahifadhi kuwapiga moja, kinachofuata tunawapiga kama tunavyowapiga wengine. Ile kichapo cha tano sasa hivi tunawaongezea, na muwe macho kwamba Yanga sasa hatuna mpinzani yeyote.
Naam, ni mashabiki hawa wakizungumza kuelekea dabi ya Kariakoo ambao pia utaishuhudia mubashara kupitia hapa Azam TV. Hivyo basi lipia kisimbuzi chako, na kama haumiliki basi hakikisha unamiliki kisimbuzi chako ili uweze kushuhudia mtanange huo.
Kikosi cha Wajelajela Tanzania Prisons kimerejea kwenye uwanja wa mazoezi baada ya mapumziko ya siku 5 waliopewa na uongozi wa klabu hiyo juma lililopita. Mapumziko hayo ni baada ya mchezo dhidi ya Fountain Gate ambapo waliibuka na ushindi wa mabao 3-2 wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya. Kaimu mtendaji mkuu wa timu hiyo John Matei amesema miongoni mwa malengo yao ni kutumia kipindi hiki cha mapumziko mafupi ya kusimama kwa ligi ili kujiweka sawa kwa michezo inayofuata.
Baada ya mchezo na Fountain Gate ambao tuliibuka na ushindi wa magoli 3-2, mwalimu pamoja na benchi la ufundi waliwapa wachezaji mapumziko ya siku kadhaa, sababu tucheza ilikuwa Jumanne, waliwapa mapumziko mpaka Jumapili. Na jana Jumatatu timu imerudi kambini na tumeanza program rasmi kwa ajili ya michezo mitatu ambayo inatukabili hapa nyumbani. Mikakati kama uongozi kwa upande wa tuseme upande wa uongozi wa timu tukishirikiana na afande mkuu wa chuo, afande wetu afande Mkude, tumejiandaa vizuri, tunawapa ushirikiano benchi la ufundi kuhakikisha tunafanya mazoezi ili tuweze kuikabili michezo hii mitatu. Michezo hii mitatu kama nilivyosema ni michezo migumu. Tunaanza na Azam tarehe 18, lakini baada ya hapo tutakuwa na Simba tarehe 22. Baada ya tarehe 22 tutakuwa na KMC tarehe 27 katika uwanja wetu wa Sokoine. Hivyo kwa 28, nimerekebisha 28. Ni michezo migumu ambayo tunajiandaa kisawasawa, kisaikolojia kuwajenga wachezaji wetu waweze kuipambania nembo ya Tanzania Prison. Kama timu motisha huwa zinakuwepo, lakini sasa hatuwezi kuziweka wazi. Lakini motisha kwa timu, kila timu ina motisha yake na jinsi ya kutoa motisha kwa wachezaji. Kwa hiyo motisha hizo zipo. Pamoja na motisha hizo ni pamoja na kama timu ikishinda kunakuwa kuna bonus. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwepo kwenye kila timu.
Kagera Sugar imekuwa na mwenendo mbaya kwenye ligi msimu huu baada ya kupoteza michezo minne na kutoka sare katika mchezo mmoja huku wakishinda katika mchezo mmoja pekee. Mkuu wa mkoa wa Kagera Fatma Mwasa amesema wameanza mazungumzo na wamiliki wa timu hiyo kuona ni namna gani wanaweza kuisaidia ili iweze kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Mimi mwenyewe ni mpenzi mkubwa sana wa Kagera Sugar na ninaamini wana Kagera wenzangu wengi ni wapenzi wakubwa wa Kagera Sugar. Najua mko wananchi huko na mko wanyama humu, lakini mwisho wa siku Kagera Sugar ni timu yetu, inatupa pride wote, tunajivunia kwa sababu ikiitwa tu Kagera Sugar tayari imetangazwa mkoa wetu. Kwa mimi mwenyewe naona fahari Kagera Sugar ikishinda na napata stress ikishindwa. Lakini niseme tu kwamba timu kufanya vizuri au kufanya vibaya kuna technicalities nyingi. Inawezekana kuna issues za usajili, kama kukiwa na kuteleza kidogo kwenye usajili, timu inaweza ikapata changamoto kwenye msimu huo wa ligi. Lakini kuna issue ya kocha, nani anafundisha, coaching ikiwa pia na yenyewe ina changamoto, inawezekana timu ikashindwa kufanya vizuri sana kwenye msimu huo wa ligi. Sasa kwenye hili tumeanza mazungumzo na wamiliki wa timu. Bahati nzuri hawana changamoto ya kifedha au vitu kama vile vinavyosababisha timu ifanye vibaya. Management iko vizuri na inawatazama kwa karibu, na mimi niwaambie wana Kagera wenzangu, tutegemee mazuri baada ya mapumziko. Timu yetu itakwenda kufanya vizuri. Tusikate tamaa, tusiwatenge, tusiwabeze, tuendelee kuwatia moyo, kuwatia shime, kuwashangilia, na wakati wote tukumbuke kwamba baada ya timu zenu hizo nyingine mlizonazo, Kagera Sugar ni ya pili, ila kwangu mimi Kagera Sugar inatangulia.
Fatma Mwasa huyo mkuu wa mkoa wa Kagera. Tugeukie habari nyingine. Timu ya Fountain Gate FC inayoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imeingia makubaliano ya ushirikiano na Sports Consulting kwa ajili ya kuibua na kuendeleza vipaji vya soka kwa timu chini ya miaka 5, 15 na miaka 17 bila kuisahau timu ya wakubwa. Makubaliano hayo yatasaidia kuinua mchezo wa soka hapa nchini, jambo ambalo litasaidia kuzalisha wachezaji wengi kwenye timu za taifa za Tanzania, ambapo kwa sasa wanajivunia kuwa na mchezaji mmoja ndani ya kikosi cha Taifa Stars.
Tumeingia makubaliano lakini hayana muda specifically, ni endelevu, yani hatutakuwa na muda labda miaka 2 au 3, hapana. Alafu sana sana ni kuhusu vijana wetu kupata fursa ya kucheza nje.
Hususan vilabu vya nje. Kwa hiyo tulikutana Egypt, wao ndo walituunganisha pale Egypt, tukaenda kwenye, kulikuwa na competition, kwa hiyo wakatuona tukaingia tayari. Kwa hiyo wamekuja tu kuangalia ofisi, maana tulikuwa tushaonana kule Egypt. Na kijana wetu sasa hivi nadhani atasafiri labda Alhamisi au Ijumaa kuelekea Ujerumani, anaenda for trials, na akipita of course atabaki huko huko, lakini tungependa sana tuweze kuwezesha vijana wetu wapate fursa za nje sana sana, kwa sababu kama unavyojua Fountain Gate tuna categories nyingi sana kuanzia under 5. Kwa hiyo tunataka tuwape fursa, na sisi ndio hiyo objective yetu kubwa sana, kuwapa fursa vijana waweze kwenda nje kucheza mpira. Tuna furaha sana kwa sababu hiyo inawapa na vijana wengine kuweza kupambana zaidi kuhusu waweze kuitwa na wao. Kwa hiyo tuna furaha sana, na branding wise inatusaidia na sisi kama Fountain Gate, watu wanaweza kujua kumbe kuna Fountain Gate, kuna Suleiman Mwalimu, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha, kijana mwenyewe amefurahi sana. Na aliweza kupata hata mpaka passport, maana alikuwa hana. Kwa hiyo ibidi apate. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo zuri sana kwa klabu na kwa kijana wetu.
Hakikisha passport unakuwa nayo tayari muda wote. Timu ya Pamba Jiji FC inatarajia kutumia mapumziko mafupi ya michuano ya kimataifa kuboresha kikosi chake kwa kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye michezo ya awali ya ligi kuu soka ya NBC. Akizungumza na Azam Sports, msemaji wa timu hiyo Moses William, licha ya kuweka wazi mpango wa mazoezi wa kikosi hicho unaoanza kufanyiwa kazi hivi karibuni, lakini pia amekanusha tetesi za kutimuliwa kwa kocha mkuu wa klabu hiyo Goran Kopunovic.
Mpaka sasa hivi ninachofahamu, Goran Kopunovic bado ni mwalimu wa timu yetu. Kukiwa kuna taarifa yeyote, si ya Goran tu, ya kuhusu chochote ambayo imefanya na maamuzi, utaratibu wetu ni management wanaichukua ile taarifa alafu wanaishusha kwenye idara yetu ya habari. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna hiyo taarifa ama nyingine yoyote kulingana na maelekezo na mwongozo wa management nitawajuzeni, lakini kwa saizi hakuna taarifa kama hiyo, sijapewa kimsingi, na mwalimu yuko na utaratibu wake wa kawaida kama ilivyokuwa kawaida. Technical staff kwa maana ya benchi letu la ufundi la klabu yetu, kitu ambacho wanakifanya kwa sasa hivi ni walitoa mapumziko kwa siku chache kwa wachezaji kwa ajili ya ku refresh kidogo akili kulingana na kinachoendelea kwenye klabu yetu, lakini hivi tunavyozungumza, kesho rasmi mazoezi yataanza kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo kilichopo kwenye klabu yetu kwa saizi, hatuna muda wa kupoteza, mazingira kwetu sio rafiki, tunaendelea kukimbizana kutoka huku ambako tupo. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, narudia tena na kila siku wanawaambia hawana sababu hata moja ya kuendelea kuwa wanyonge. Timu yao ndio hii, management kwa maana ya uongozi wa klabu yetu wanaendelea kupambana kuhakikisha haya ambayo yanaendelea yana tunaepuka. Niwaambie wachezaji bado wako very positive, wanajua machungu wanaopitia mashabiki na wenyewe hawafurahishi na kile ambacho kinaendelea. Wameahidi kuendelea kujituma, kupambana kuhakikisha wanarudisha ubora ambao haujaonekana kwenye michezo kadhaa iliyopita. Kudhihirisha hilo kwamba hatuna timu mbaya, tutaanza kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar tarehe 21, tuwaoneshe watu kwamba hatuna timu mbaya, ila matokeo hayajawa upande wetu.
Naam, ni Moses William akizungumzia pia sakata la kocha Goran kuendelea kusalia katika kikosi hicho. Huu ni Mshike Mshike, lakini kabla sijaendelea ni kukumbushe yale ambayo tutayafahamu mara baada ya kurejea kutoka mapumziko. Ngorongoro Heroes yafanya kweli kufuzu AFCON kanda CECAFA kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 kwa kuifunga Djibouti mabao 7-0. Kocha wa Ufaransa asisitiza kufanya vizuri dhidi ya Israel bila ya Kylian Mbappe kikosini. Naam, huu ni Mshike Mshike viwanjani, tutarejea mara baada ya muda mfupi. Tukielekea sasa jijini Mwanza, baadhi ya wadau wa mchezo wa draft nchini wameiomba serikali kuutambua na kuupa nguvu mchezo huo ili uwe miongoni mwa michezo itakayoliwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Rai hiyo imetolewa mkoani Mwanza wakati wa fainali ya kikanda ya mchezo huo zilizofanyika wilayani Sengerema na kushirikisha wachezaji wa ndani na nje, ambao licha ya ombi hilo wamesema kukosekana kwa shirikisho la mchezo huo kunazorotesha jitihada za wadau katika kukuza na kuendeleza mchezo huo. Innocent Aloisi anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Kauli zinazosikika hapa ni Sukumakete, One Touch, Force King, wanaoita mchezo wa Majinias.
Mchezo huu kwa draft kwa Tanzania una hamasa kubwa na umekuwa ni moja ya umefungua ajira za watu.
Ni mchezo wa drafti. Hapa Ni kwenye fainali za michuano ya kikanda.
Ushindani ni mkubwa, manake mabingwa ni wengi, watu wametoka mikoa mbalimbali, pia tuna ugeni wa kutoka Kenya.
So far game kama bado iko 50-50, ila nimeshapoteza mechi moja.
Zaidi ya washiriki 30 kutoka mkoani na nchi jirani ya Kenya wameshiriki.
Tulitengeneza makundi matatu, kila kundi moja lilikuwa na timu 10. Mshindi namba 1 ana 500,000, mshindi namba 2 ana 300,000, namba 3 ana 100,000, namba 4 ana 50,000.
Ni mchezo pendwa, lakini kutokuwepo kwenye orodha ya michezo inayotambuliwa kuliwakilisha taifa kimataifa, wachezaji wanasema wanapunjwa.
Naomba serikali ituingize katika mchezo rasmi kama kimataifa, na sisi tuwe tunajiendeleza, angalau tukipata mchezo sehemu wanatuunga mkono, angalau tunainuka mbele.
Wenzetu wana mashirikisho, mfano kama Kenya kuna shirikisho la draft. Kwa hiyo ningependa na sisi viongozi wahusika wanaohusika angalau tupate shirikisho letu.
Naam, kete zikasukumwa, mwisho wakapatikana washindi na mkwanja wakavuta.
Nafasi ya kwanza kaichukua bingwa wa Shinyanga Mwanziro, atakuwa na zawadi ya shilingi 500,000.
Njoo hapa
Hamisi Tabasamu ndiye mdhamini mkuu wa michuano
ya bao la na waalika kwamba mwezi wa 10 huu kuna mabingwa tena wa British watakuwa Dodoma. Tutawalipia nauli na chakula kila kitu Dodoma na mahala pa kulala. Ni mashindano makubwa,
na anasema huu ni mwanzo, lazima game liheshimiwe.
mashindano ya Jumuiya ya Madola. Badala ya kubeba wachezaji wa draft wanachukua wakimbiaji peke yao na wanakuja hawana medali. Hawa mabingwa wa draft wa nchi hii lazima mimi na uhakika watarudi na medali. Na kwenda kumwambia waziri na kwenda kumwambia spika wa bunge, mchezo huu lazima utambulike na nchi.
Washiriki waliotimba tatu bora wanatarajia kushiriki kwenye michuano ya kimataifa.
Kuna mashindano South Africa. Ilikuwa tunaomba kama serikali itushike mkono kwa kutugharamikia passport ili tuweze kwenda kushiriki na kuwakilisha Tanzania.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Namna sasa tuungane na Alian Njovu ili kuweza kufahamu kile ambacho kimefanywa na nyota Mserbia Novak Djokovic kufuzu katika hatua ya 16 bora michuano ya wazi ya tennis Shanghai Masters.
Djokovic mwenye umri wa miaka 37 alimuondoa Muitaliano Flavio Cobolli kwenye seti 2-0, yani 6-1, 6-2 na kufuzu kwenda hatua ya 16 bora ndani ya saa moja kwenye mchezo huo. Novak Djokovic maarufu kama Joka anayeshikilia mataji makubwa ya tenis ya Grand Slam mara 24 atapambana na Mrusi Roman Safiullin kusaka nafasi ya kwenda hatua robo fainali ya shindano la Shanghai Master mwaka 2024. Safiullin alimuondoa Marekani Francois Tiafoe anayeshikilia nafasi ya 13 kwenye viwango vya ubora wa tenis duniani kwa upande wa wanaume baada ya kufungwa kwa seti 2-1, yani 5-7, 7-5, 7-6 na 7-5. Shindano la Shanghai Masters 2024 ni michuano muhimu kwa Novak Djokovic ambaye anasaka taji lake la 100 kwenye mashindano yote ya tenis duniani na kuifukuzia rekodi ya Mswizi Roger Federer mwenye mataji 103 na Marekani Jimmy Connors mwenye mataji 109.
Marekani Wendell Andre Carter Jr amesaini kandarasi mpya ya miaka 3 kusalia ndani ya timu yake ya Orlando Magic inayoshiriki ligi ya kikapu Marekani NBA. Taarifa zaidi na Saidi Msumi.
Carter Jr mwenye umri wa miaka 25 amekubali kusaini kandarasi ya miaka 3 ndani ya Magic yenye thamani ya dola milioni 59 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 160.4 kwa fedha za Kitanzania, kwa mujibu wa wakala wake Mike Miller. Mkataba huu mpya utamweka ndani ya Orlando Magic mpaka 2028-29 ukijumlisha miaka miwili iliyosalia kwenye mkataba wake wa awali, huku jumla akikusanya kiasi cha dola milioni 82 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 222.4 kwa fedha za Kitanzania. Carter Jr anayecheza sehemu ya kiungo alikuwa na wastani wa kufunga alama 11, kuchukua rebound mara 6.9 kwenye michezo 55 aliyoitumikia Orlando Magic kwenye msimu uliopita 2023-24 ndani ya NBA. Alijiunga na Orlando Magic mnamo mwaka 2021 akitokea timu ya Chicago Bulls aliyoitumikia kutoka mwaka 2018 alipochaguliwa kama chaguo la saba kwenye NBA Draft 2018. Tayari Orlando Magic imeongeza kandarasi mpya nyota kama Goga Bitadze, Moritz Wagner na Mshambuliaji Jonathan Isaac pamoja na wachezaji Paolo Banchero na Frank Wagner kuelekea msimu mpya wa NBA.
Mlinzi wakati wa Manchester United na timu ya taifa ya England Harry Maguire atakosekana dimbani kwa wiki kadhaa kutokana na majeraha yanayomkabili. Nyota huyu alipatwa na majeraha hayo katika kipindi cha kwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya England dhidi ya Aston Villa uliomalizika kwa suluhu. Beki huyu aliondoka katika dimba la Villa Park akiwa amevalishwa kiatu maalum ili kuweza kulinda mguu wake, na alithibitisha kwamba atakosekana katika michezo kadha inayofuata kutokana na majeraha hayo. Lakini kabla sijahitimisha, nikukumbushe kwamba kundi la mashabiki wa Manchester United lipo mkoani Kilimanjaro tayari kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro kuanzia kesho Jumatano. Hadi sasa tayari Captain Marvels Group imekusanya jumla ya paundi 59,000 kutoka kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya foundation inayolenga kuwasaidia wenye uhitaji wa elimu, na picha hiyo imepigwa pale Kilimanjaro na kupostiwa katika akaunti rasmi ya Manchester United. Na kwa kuhitimisha mshike mshike, nikukumbushe yale ambayo tulikuwa nayo leo. Kikosi cha Taifa Stars kimeondoka leo kwenda DR Congo tayari kwa mchezo wa kufuzu AFCON 2025 Oktoba 10 mwaka huu. Wachezaji Simba Sports Club wasema maandalizi yao ni mazuri kuelekea mechi ya watani wa jadi. Na Andres Iniesta atangaza kustaafu kucheza soka. Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango wa Akidu na Kaida. Uwe na usiku mwema.